Saja.
Ah, kaka.
Tambo sana kaka. Vipi?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Unajua siamini amini.
Mimi mwenyewe siamini siku nyingi aisee jamaa yangu.
Kaka ulipotelea wapi kaka?
Mihangaiko, si unajua wanaume tumezaliwa kupambana. Ukizembea mwanaume tena umri wetu tukiwa vijana inabidi tujitume kweli. Zeni finali, si unalijua hilo kaka?
Hebu ndugu yangu unajua mimi siamini. Yaani unajua siamini mpaka masikio yangu pia hayaamini. Unajua? Yaani kweli, yaani unajua ni kitambo sana tujaonana.
Hauna budi kuamini. Ni mimi kabisa, ni mimi. Wewe kweli? Ah, wewe bwana wewe kabisa.
Kaka, sikia nikwambie kaka. Yule mpenzi wako shaolewa. Yaani wakati huu naongea sasa hivi mpenzi wako kaka,
Oga, oga, oga. Oga. Kaka, nakuheshimu. Oga, mimi nakuheshimu na nakujua vizuri. Unamaanisha Sina kaolewa?
Sina ameolewa. Uamini? Sina ameolewa.
Sina kaolewa na nani?
Jamaa mmoja anaitwa Jacob. Mshikaji mmoja tu hapa mtaani.
Sasa sikia nikwambie, Oga. Oga, sijui nisemaje, lakini wewe ni rafiki yangu ambaye nakujua toka siku nyingi. Lakini Oga, najua kuna kitu fulani ambacho huwa unaniwazia kwenye maisha yako. Kuna mwanamke ulikuwa unampenda wewe. Mimi nilionekana kama kizuizi sana kwako. Na hizi ndo sababu leo hii nafika unanipa taarifa za kusikitisha. Sina hawezi.
Kaka, mbona unarudi nyuma sana?
Sikia nikwambie kaka, sikia nikwambie.
Unarudi nyuma sana ndugu yangu.
Sina ananipenda brother. Sina hawezi akaolewa. Mimi nakuwa, yani usione sijastuka. Na uhakika na muamini Sina.
Maisha yanabadilika ndugu yangu. Maisha yanabadilika. Sikia nikwambie kitu ambacho huamini. Nataka nikuthibitishie. Sasa hapa nachotaka nikwambie, ngoja sasa nikupe namba ya Sina mwenyewe, sawa? Nakupatia namba ya Sina afu utampigia, sawa? Hebu andika hapo, andika. Ndugu yangu nakuwa uamini vitu ambavyo vipo brother.
Yaani kaka, usichokijua hapo unanisaidia kunipatia namba ya Sina, maana ile namba aliyokuwa nayo sasa ilikuwa ishapotea. Wewe naona umetumika kama link.
Alijua tu huwezi ukawa nayo.
Naomba nipe hiyo namba. Naomba nipe hiyo namba. Alafu mimi nitampigia nikifika nyumbani nikitulia nampigia.
Andika 0 6 14 0 0.
Sina ananipenda. 06 14 Huyo
Hiyo
na isiwe. Nikifika nikitulia namtafuta. Kweli brother.
kaka, haina shida. Mimi ngoja nipo naendelea mishemishe hivi. Utajua.
Haina shida, mimi nitakutafuta nikupatie taarifa. Hizo habari umesikia au umeona? Nenda kaka, nenda kaka, nenda kaka, nenda, nenda.
Mr. Sajak.
Tutawasiliana kaka. Sina hawezi akaolewa.
Ndio, halo. Halo. Ah, ni usiku tena huu. Ah. Ah, ah.
Sina ameolewa. Ndugu yangu, uamini? Sina ameolewa.
Sina kaolewa na nani?
Unywe ulewe, ama kupatia Maisha ya mtu mimi nakwambia.
Hakuna tatizo, kunywa ndugu yangu. Basi takiwa kuvumilia basi.
Wewe bana una stress za kuachika. Oe, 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 mimi nakunywa pombe.
Kama unaweza kuachika, tulia kwanza kidogo. Subiri nini unarudi?
Sasa sikia nakwambia, hii pombe ya leo tamu. Na mara ya kwanza nakunywa, lakini imetoa stress.
Yaani wewe kaka, vumilia, tuendelee na kunywa pombe zetu. Sawa?
Ila mimi
We, yaani kifurushi kimeshaisha? Ah, hii mitandao inatupiga. Yaani nimenunua asubuhi, sasa hivi kifurushi kimeshaisha. We sina.
Mimi na kidogo niachie hapo bwana na wewe.
mimi nakwambia kwenye haya maisha sikia kwambia yangu, mwanamke mwanamke mimi nilikuwa nampenda, niondoka hapo niweza kutafuta akuta ameolewa brother.
Nimeelewa. Nimeelewa sasa hivi. Umeelewa? Oh, unaongea sana. Tunakuja tumsikilize. Mwanamke. Eh?
Mwanamke bado sio wa kumwamini mama yako tu peke yangu mwamini.
Sikiliza kwanza ndugu shauri kaka.
Ah, toka huko.
Wewe umeelewa?
Una stress za mwanamke wako, sio?
Sasa kama una stress
Sikia, utaki kushauria bwana, kaa pembeni kwanza,
wewe
We we
sikia kuambia.
sogea huku bwana.
we
Usijifanye huko moto.
Wewe subiri narudi.
we
Kwa hiyo mke wako amekukimbia, sio?
we
Ah ah, au amekutelekeza?
Sasa achana
unachanganya
Amekukimbia mke wako.
naye wewe.
unachanganya
Oa mwanamke mwingine bwana.
mhudumu mhudumu unachanganya mhudumu kwa we niite mhudumu nione nyumbani
Oa mwanamke mwingine wewe, achana naye bwana. Unataka na
Wewe mama muuza, msikilize huyu.
mimi uko wapi? Uko wapi mmoja?
Mama fanya haraka.
Uko wapi mhudumu? Mimi nione nyumbani nyie.
Naomba kanunulie kwanza vocha hapo. Da.
Mimi nina kazi hapa.
Una kazi na maisha nini? Sasa kuna kununulia tu vocha dakika moja tunarudi kuendelea kazi zako.
Sasa wewe si umekaa tu hapo, ni kitendo cha kuinuka tu kwenda kununua mara moja na kurudi.
Sasa mimi niende kununua vocha kati wewe upo hapo. Hebu nenda kanunulie vocha bwana. Acha masiara. Kanunulie vocha bwana. Fanya haraka bwana, shida nayo sasa hivi. Kwani ugomvi kwenda dukani hapo ni mbali? Fanya haraka, nasubiri vocha hapo, sawa? Nika vocha asubuhi sasa hivi imeshaisha. Ah, hii mitandao nakupiga. Kitu hami mitandao, kitu tumie nini sasa?
Kwanza kama unatoka bwana. Mega kwenda.
Wewe
Sijui umechanganyikiwa na mke wako yena wewe.
mimi nawaambia, mimi nawaambia
Mimi Nakupa
yule mke wangu
nenda.
Aise jamangu, kuna daraja moja nimeliona wanatengeneza hapo kati hapo, sitakuwaje na hii mvua si.
Sema sasa hivi ni kipengele. Kwa sababu gani? Hizi mvua zinapiga kinoma, afu kuzingatia mifereji yetu hii bado. Unaona yani alafu mifereji yenyewe hii hapa kichoko.
Bado.
Sema unajua nini? Pale kwenye ule mfereji sasa ambao ni mbele ya daraja kidogo pale. Lini ile jana kwambia mwanangu mtano na SAJACK.
mimi nakwambia wewe, yule atarudi, mimi nakwambia.
Nenda kapumzike na wewe.
Naenda kwangu.
Wewe nakwambia
Wewe maisha yangu, mwanamke wangu atarudi, haijalishi sasa wani unafanya wewe, acha nirudi nyumbani huku, acha nirudi nyumbani.
Karibu. Ah, tena, karibu. Karibu mdogo wangu. Karibu sana. Karibu kiti.
Asante.
Ah, marahaba, vipi za huko kutoka? Ah, ninaendelea vizuri kabisa. Yeah.
Naendelea vizuri, naendelea vizuri.
Yaani mdogo wangu, sikiza nikwambie. Mimi najua hapa unataka tuanze kuzungumza habari zile zile. Mdogo wangu, mimi hapa nikwambie. Yaani wewe usijisikie vibaya, yaani wewe jaribu kurudisha amani ya moyo.
Kaka, nikuulize swali.
Kabisa.
Mimi ni damu yako au mama alimdanganya? Huenda mimi au wewe, kati yetu sisi mmoja alimchukua huko akaamua kuunganisha undugu.
Acha utani basi. SAJACK huyu amekuja.
Huyu mwamba nimekutana naye pale, alafu mwisho wa siku tukapeana peana hai nini. Sema wewe namba yake inawezekana huna, sababu ana simu nyingine huyu mwamba.
Mimi nilikuwa namcheki kitambo mpaka nashangaa kwa nini amekuja hajaniambia, kwa sababu yeye aliniambia mazingira yote alikuwa ananielekeza. Sasa mimi nimecheki namcheki kwenye simu jamaa hapatikani.
Anayo. Sasa mimi hapa aliniachia namba yake, unaona? Kuna namba aliniachia hapa. Sema nitakutumia. Eh, hapo mimi nitakutumia.
Mdogo wangu usifike huko. Yaani kwa nini unasema hivyo? Yaani mdogo wangu nikwambie kitu. Sina wewe, mimi na wewe ni ndugu tuliobaki. Sasa wewe kusema hivyo unakuwa unamaanisha nini?
Sasa kaka, kama mimi na wewe ni ndugu, kwa nini hutaki kunisaidia? Kwa nini shida zangu wewe unazipeleka pembeni? Uko tu hapa nimekukuta umekaa tu, unanisaidia nini?
Sio kwamba sitaki kukusaidia. Sina, nisikilize. Mimi hapa yaani kuna mambo nahangaikia. Yaani just imagine saizi sina hata hela. Yaani mambo yakikaa sawa, mimi nakwambia nitakukomboa mdogo wangu.
Kaka, au kisa mama amekufa? Kisa mama amefariki kaka.
Hamna, usiseme, sikiza sasa. Usiseme hivyo, mimi nakwambia. Yaani sikiza nikwambie. Ukisema hivyo maana yake unamuumiza mama huko alikotangulia. Usiseme hivyo. Mwenye naumia, usilie mdogo wangu, usilie.
Kaka, ungekuwa unaumia, ungekuwa umeshanisaidia mpaka leo.
Usifanye hivyo mwanangu, kwa sababu jamangu amenipoteza sana. Mimi namcheki sana hapatikani, alafu nasikia kule hali haijakaa sawa kinoma.
Eh, ya mwanangu amechoka kinoma. Unajua kuchoka?
Eh?
Yaani amechoka, yani amekuja hivi, unajua mtu ameenda kujitafuta, amerudi hivi town, tunajua mwamba huyu kweli ameenda kujitafuta kweli, lakini kaja kapiwa shangazi kaja, si unaelewa shangazi kaja zile. Pigo afu pigo za kizamani kinoma.
Sasa cha msingi mimi nataka nikaona naye mwanangu. Na hiyo namba nitumie ili mimi nawasiliana naye kwa sababu tunapaswa kumsaidia unajua.
Haina noma. Mimi hapa shakutumia chapu. Eh, yaani wewe mambo inabidi tumshauri namna gani vipi? Unajua maisha haya mwanangu popote kama. Eh.
Haina noma mwanangu. Basi
Kwa nilivyosema sasa hivi hapa mimi nafikiria nenda nikapiga zangu maji afu ni change angalau nguo nini, mwisho wa siku niendelee na harakati nyingine. Unaelewa?
Amini kwamba hizo.
Hapo tutasomana.
Basi tutakutana mwanangu. Ngoja mimi niwahi kwa jamaa.
Haina noma. Poa poa mwanangu, mimi nipo hapo.
Haina.
Poa poa.
Pita huku au pita hapa. Yeah. Choka. Oi. Kuachia achia. Ah,
Vipi ndugu yangu? Mbona upo kwenye hii hali ndugu yangu?
ah.
Hapo umekuja jana tu, sasa hivi upo kwenye hii hali, shida nini?
Braza, braza, niache nilewe braza.
Eh,
Mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, mwanamke ambaye kwangu ndo alikuwa kila kitu.
nakusikia. Mm,
Unajua braza, mimi toka hapa nikaenda mjini kutafuta kwa ajili yake, ila narudi ameolewa kaka, na kuolewa tu mi singeumia kiasi hiki.
mm, mm.
Ana mimba ya mtu
Sasa nisikie, mimi nishakuelewa. Kwa hiyo mwanamke ndo anakufanya wewe unakunywa pombe, huoni kama huo ni udhaifu? Yaani usije ukalewa kwa sababu ya mwanamke. Amini kwamba kama ni wa kwako atarudi tu. Wewe si unampenda na una uhakika kuwa yeye ndio chaguo lako, basi amini kwamba kama anakupenda atarudi na kama hakupendi hatarudi. Kwa hiyo usilewe kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu huwezi jua kama yeye anakupenda au hakupendi. Ila kama unaamini anakupenda kama unavyompenda, wewe tulia, atarudi. Na sasa hivi wewe nenda nyumbani. Mimi sasa hivi naenda kazini, nikukute nyumbani. Usi unalewa hivi kwa sababu ya mapenzi, unanisikia ndugu yangu?
Shoga yangu mwenzio natafuta mchumba hata simpati.
Pole shoga yangu, umetoka maisha ya kuishi usiku.
Nimechoka, si unajua ukiwa na libwana vizawadi zawadi nini.
Pole shoga yangu, nakwambia.
Asante ni hapa unisaidie tu, si nafanyaje?
Kwenda waganga, unaweza ukapata.
Yaani hapa niende tu, maana natafuta libwana nilichune chune.
braza. Unajua kabisa mimi nilikuwa nampenda.
Najua.
Leo unaambia mimi mdhaifu.
Eh, eh, unasikia, nisikilize.
Poa, mimi mdhaifu, mimi mdhaifu.
Sina maana mbaya kusema hivyo.
Ah, mpenzi wangu pombe, nakupenda sana, wewe ndo kila kitu, wewe
Wewe upasi upasi kuzinywa hizi unasikia? Ona sasa unajichafua hivi kwa sababu ya pombe, unalewa kwa sababu ya mwanamke kweli? Acha kufanya hayo mambo. Kama ni wa kwako atarudi. Hii hapa hiyo ya mwisho, na sasa hivi nataka nikukute nyumbani, ukatulie nyumbani. Unanisikia?
Usilewe kwa sababu ya mwanamke ndugu yangu.
We?
Mimi nakujali ndio maana
Mimi narudi nyumbani kwa ajili yako na kwa ajili ya kupumzisha mwili wangu, ila moyo wangu unampenda Shina, akili yangu inamfikiria Shina, macho yangu muda wote hataki kukuona wewe sana, nataka nimuone Shina.
fanya hivyo. Mimi nakushukuru sana. Sawa. Ndio. Sawa najua. Sawa unasikia?
Alafu
Huwezi ukaongea na Sina wakati umelewa hivi. Mimi na uwezo wa kumleta hadi Sina ukaongea naye, lakini sio ukiwa kwenye hii hali.
au ah, wewe wewe kwa nenda huku, mimi kwa nenda, mimi kwa nenda nyumbani.
Wewe cha msingi sasa hivi nenda nyumbani na mimi naenda kazini sasa hivi. Wewe si umekaa hapo unakunywa pombe. Sawa, amka sasa hivi uende nyumbani.
Haya, nenda nyumbani.
Nikukute nyumbani sasa hivi. Ah, sawa, amka uende nyumbani.
Hivi viatu nitoka navyo mjini jana, hivi chukue viatu alafu maisha ya kupangiana.
Sawa, sawa, nitakufikiria. Sawa, amka.
Wewe uko unaenda kazini, mimi naenda sasa.
Mimi sipendi kukuona kwenye hii hali ndugu yangu, kisa mapenzi.
Ndugu yangu nisaidie kitu, nyumbani ni huku, si ndio?
Unasikia? Wewe pita tu pale, unasikia?
Pale
Nikukute basi nyumbani, usirudi tena klabuni aisee. Sawa.
kwangu nilifunga, kwangu nilifunga.
Nimekufungia pale. Funguo utaikuta pale kwa chini.
Haya, kwa hivi alafu mimi na kwangu wewe niache niende kwangu.
Sasa nikute nyumbani basi ndugu yangu.
Oya, shi oh, wanchekesha. Anchekesha. Acha nyumbani, maisha ya kupangiana.